Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, swala jingine muulizaji anauliza, nini kinachopaswa kufanywa baada ya kuchinjwa ile nyama? Nini tuifanye? Tuigawe vipi? Ndugu zangu Waislamu, arshada ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametuongoza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya hilo kwamba an tuqassama thalathata aqsam, nyama uliyokushaichinja basi igawe mafungu matatu makuu. Qismun yukal, kifungu cha kwanza utaweka kwa ajili ya kula, utakula mwenyewe kifungu cha kwanza. Wa qismun, na kifungu cha pili, yutasaddaqu bihi, utakitolea sadaka kwa kuwapa maskini, mafakiri na wengineo. Walqismu, na kifungu cha athalithu, cha tatu, yudakhar, atakiweka mwenyewe nyumbani na kukitumia siku za usoni. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, fakulu, kuleni, watasaddaku, na toeni sadaqa, wadakhilu, na ekeni akiba nyumbani. Kwa hivyo hadithi thabitun wadhihun, imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh wetu Al-Khalili hafidhahu Allahu ta'ala anasema, wa in lam yaddakhiru shay'an, na kama hakuweka chochote nyumbani akakiweka akiba, wa akalu aljamia, na wakala chote, fala kharaja alaihim, hawana kosa juu yao. Yani ile mali umegawa mafungu matatu, lakini fungu la kwanza la kula na lile fungu la tatu la kuwekwa nyumbani akiba ukakusanya pamoja, akasema yote bora ni yale, likabaki moja tu kwa ajili ya kutoa sadaka, hakuna tatizo lolote. Lakini yambaghi lahum alla yufawitu atasadduq, kitu muhimu wasije wakapoteza bithuluthi al-adhiya, ile thuluthi ya nyama yao waitolee sadaka. Wallahu a'lamu wa ahkam.